Kama mdau namba moja wa masuala haya ya brand na wasanii wetu au celebrity wetu Tanzania, nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana yanayoendelea hivi sasa kuhusiana na hii issue ya mwanadada kutoka nchini Uganda kupata dili la endorsement ambalo linamwezesha kutangaza au kuwa balozi wa product au brand diapers. Wengi wamezungumza kuhusu hili na kila mtu ana upande wake. Kuna wanaolaumu kwamba kwa nini mtu wa nje ya Tanzania apate deal kama hili wakati kuna wasanii watu maarufu wengi Tanzania hawajapata deal hili. Kuna wengine wanadai kwamba pengine why hakuna msanii yoyote ambaye ameweza kuchukua nafasi hiyo kwa sababu product yenyewe imezinduliwa au inauzwa Tanzania. Sasa mimi my take is a little bit different on this. Nakuwa na mtazamo tofauti kwa sababu nilenge zaidi kwenye kitu kinaitwa credibility. Credibility kwa Kiswahili fasaha ni uaminifu. Uaminifu kwa maana ya kwamba je, haya makampuni yakikupa brand wewe uitangaze, wewe ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye unajiheshimu, ni mtu ambaye unaaminika, ni mtu ambaye una heshima kwa jamii kutokana na matendo yako ya kila siku na maisha yako ya kila siku. Hivyo ndivyo vitu muhimu. Lakini pia kitu cha pili kinaitwa positioning. Kwa macelebrity wetu wa Tanzania, positioning meaning kwamba namna gani wanajiportray au wanajidisplay kwenye mitandao ya kijamii, account zao za mitandao ya kijamii, kwenye public, yani macho ya jamii pale unapokuwa mtaani na kadhalika. Hivi vitu viwili vitu muhimu sana, credibility na how do you position yourself when it comes to personal brand. Nadhani hivi vitu viwili ndivyo vimeikosesha au vimewakosesha dili wa Tanzania wenzetu ambao wanafanya hizi kazi za sanaa au ambao kwenye hii wanasema celebrity culture. Kwa hiyo tusilaumu sana au kumlaumu sana huyo binti kwa sababu kampuni hili lilichoangalia ni huyu mwanamke ni credible, kwa maana kwamba anajiheshimu au anajiweka namna gani katika jamii. Sasa kwa karibu tu, kwa sababu simfahamu sana, lakini kwa karibu inaonekana kwamba amejiweka kwamba yeye ni mama mlezi wa watoto wake na anawalea watoto wake vizuri. Kila ukimuona katika picha zake na katika mambo yake anayofanya kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika, amejiposition vizuri kwamba yeye ni mama, ni mama bora ambaye anaweza akalea watoto wake vizuri na ana mapenzi sana kwa watoto wake. Kwa hiyo brand imeona kwamba that is credible, and she positioned herself that way. Kwa hiyo imeona kwamba atawafaa katika kutangaza bidhaa hiyo ya diapers na kuweza kupersuade au kuwaaminisha watu wengine kwamba hiyo ni bidhaa bora na wakaweza kuinunua. Lakini pia kama nilivyosema, ameweza kujiposition mwenyewe hivyo. Kwa hiyo ni jukumu la wale brand managers kuangalia hilo na kuhakikisha kwamba wanatumia hiyo opportunity kusaidia kukua au kukuza biashara yao. Sasa ushauri wangu kwa wasanii wa Tanzania, na hii si wasanii tu, watu wote maarufu Tanzania ambao wangependa kuwa katika hizi brand ambassadorial positions, ni kujiposition wewe mwenyewe kwanza. Kwanza kuwa credible. Sio leo unaonekana kwenye mitandao ya kijamii umesema hiki, kesho umesema kile, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba hauko straight kwenye masuala yako ya kawaida tu na binadamu wenzio. Kwa hiyo kuwa trustworthy, kwa maana ya kwamba kuwa credible kwa kile ambacho unakizungumza au kukifanya. Lakini pili, positioning meaning kwamba kama wewe ni msanii, basi angalia kile ambacho una post katika hizi social media, kwamba kiwe kile ambacho kina maana, namba moja. Namba mbili, kile ambacho kina heshima. Kama wanavyosema kwamba jitazame mwenyewe kabla ya kupost, read twice or three times what exactly are you posting. Ukiweza kufanya hilo, basi utajua kabisa kwamba mwelekeo wako unakuwa consistent na kile ambacho unakiposti. Sasa mimi siwezi kumtumia mtu kwa sababu tu ni maarufu, hata awe maarufu kiasi gani, kama kazi yake ni kutukana tu kwenye mitandao ya kijamii, kazi yake ni kusuta watu tu kwenye mitandao ya kijamii, kazi yake ni kujirusharusha tu makalio kwenye mitandao ya kijamii, huyo mtu atakuwa amekosa credibility. Kwa hiyo I'll never use that person to promote my brand, kwa sababu wale ambao nitakuwa nawaaminisha kwamba huyu mtu ni credible, kwanza wataniona kwamba mimi ni mwehu kumchagua huyu mtu kutumia au kufanya Matangazo ya brand yangu kutumia huyo mtu. Sasa wamesema watu kwamba kuna wanamuziki wengi au wasanii wengi wa Bongo Movies ambao wanajiheshimu na wana watoto, lakini hawajapata hii deal ya kuuza au kuwa balozi wa diapers. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hao watu japokuwa wanajiheshimu na ni wazazi, hawajajiposition wao wenyewe kuwa ni wazazi, kwa maana ya kwamba wako out there showing how they do their thing as mothers. Hii ina umuhimu mkubwa sana, na ndio maana tuna hizi social media. Kwa hiyo ni vizuri wakajiposition wao wenyewe kwamba wao ni wazazi bora na vitu wanavyofanya, na kuweza kufanya hivyo basi watu wanaweza wanaopitia brand managers wanaopitia social media pages wanaweza kuchambua na kujua nani ambaye anaweza akatufaa. Lakini wewe ukikaa, wewe ni mzazi lakini kila siku unapiga picha huko kwenye club, lakini nyumbani umemwacha mtoto na umuonyeshi jinsi unavyoishi naye na vitu kama hivyo, inakuwa ngumu ku pinpoint what type of mother are you for you to represent my brand. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni muhimu sana, na si tutibaki kulaumu tu, kwa sababu tukiendelea kuposti vitu ambavyo havina msingi kwenye hizi social media pages, tutajikuta kila siku tunakuwa wasindikizaji na tunakuwa watu ambao tunalalamika tu. Na credibility ni kitu muhimu pia, kama nilivyozungumza mwanzo. Kwa hapa Marekani kulikuwa na mtu anaitwa Michael Vick. Alikuwa ni mchezaji wa mpira wa wanasema football, hapo wanaita football. Alikuwa ni maarufu sana kijana na kijana ambaye kwa kweli alikuwa na pesa nyingi sana, lakini alijiingiza katika kucheza kamali. Kamali alikuwa akicheza hizi akiwapambanisha mbwa. Wanasema alikuwa na gamble kwa kupambanisha mbwa, and then mbwa wanapigana, pit bulls wanapigana, and then majeraha yanatokea, vifo vinatokea kwa mbwa na kadhalika. Kwa hiyo kwa hapa Marekani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo alikuwa anafanya wanasema torture kwa wale wanyama. Kwa hiyo alipogundulika kwamba hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wanavifanya, basi NFL, National Football League, walimtoa katika ligi yao, na Nike alikuwa na endorsement Nike, nao wakamtoa katika kuendorse product yao. Alikuwa na endorsement ya Coca-Cola, alikuwa balozi wa Coca-Cola, nao wakamtoa. Kwa hiyo akajikuta yuko katika wakati mgumu sana, mtu ambaye ametoka kuwa milionea akawa anaishi tu mtaani kwa sababu tu ya kitu kimoja kwamba ali lose credibility. Kwamba wewe ni mcheza gamble, una gamble na pia unaumiza wanyama. Kwa hiyo wakamtema, na sasa hivi katika wakati mgumu sana kupata kusajiliwa tena, japokuwa alitumikia kifungo, lakini anapata wakati mgumu sana kukubalika tena. Kwa hiyo credibility yake imeshuka. Kwa hiyo sasa hivi mtu yote atakayemtumia labda awe tu anamtumia kwa maana ya kwamba anajaribu wanasema image restoration, kurudisha ile image yake, na lazima ianze kwa kile kitendo ambacho amekifanya. Kama alikuwa anapiganisha mbwa, basi atoke atoe tangazo la jamii au public announcement kwamba kufanya hivyo au mchezo huo aliokuwa akiucheza mwanzo ni hatari kwa maisha ya wanyama na pia ni hatari kwa maisha yake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni first step, lakini itachukua muda mrefu sana kwa watu kuanza kumwamini tena na kumpa kazi au kumpa endorsement. Mfano mwingine, mwogeleaji maarufu sana hapa Marekani, wengi mnamfahamu kama Michael Phelps. Alikuwa na yeye pia na matatizo ambayo ilionekana kwamba wakati fulani alikuwa amepatikana, ameonekana anavuta bangi. Na hii picha ilizunguka sana. Ilizunguka sana kiasi cha kwamba watu ambao walikuwa wamempa ubalozi, kuna kampuni hapa ya vifaa vya chakula vya asubuhi inaitwa Kellogg. Wanasema cereal, vyakula vya cereal inaitwa Kellogg. Ni kampuni kubwa sana, ilimpa mamilioni ya fedha kufanya ubalozi, lakini kutokana na hiyo picha yake ilionekana akivuta bangi ikisambaa mitaani, walimvua ubalozi wao na alipata wakati mgumu sana kuweza kuaminika tena, na alipoteza dili nyingi sana za hivi vitu. Kwa hiyo what I'm trying to say here ni kwamba credibility it is very important tool when it comes to endorsement, and I think the lady has proven to be credible and she has positioned herself Kwamba yeye ni good mother and na take care of her kids, na ndio maana akapata endorsement. Kwa hiyo badala sisi kulalamika tu na kukaa kushutumu watu, basi ni vyema tukaanza kujiposition sisi wenyewe sasa kwa kile ambacho tunataka tu support katika jamii au kama kampuni kuweza kutuamini tena. Nadhani tukifanya hivyo basi tutakuwa na wakati mzuri sana kuweza kupromote brands mbalimbali zinazokuja Tanzania ambazo zinaweza zikauzika pia Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.